Dozen Selection.
Turudi kwangu.
So Sharo Benz tuko naye mjengoni. Sasa wewe sijui kama tuzungumze vitu gani. Shemeji yetu jambo.
Yeah. Yuko poa.
Yuko fresh kabisa. Kwenye ngoma mkasa, yani ikaonekana like wote kwa pande zenu, yani kama kila mmoja mahusiano yake yana shida.
Zile ni nyimbo tu, sisi waga wanaamini sana vitu vile.
Zile ni nyimbo. Kwa hiyo shemeji fresh nini?
Ile ni biashara tu, kwa hiyo tulikuwa tupo kwenye biashara, ni fresh, kila kitu kipo sawa.
Umempigia simu asubuhi. Nice stuff mwanangu. Ah, ngoma zenu
Ila anaumwa, kwa hiyo hayuko fresh lakini tupo fresh.
ana?
Yaani yeye hayupo fresh, anaumwa umwa lakini tupo fresh.
Ameamua lakini. Yeah. Na yuko Morogoro, right?
No, yuko da.
Yuko Dar es Salaam. Nice stuff. So karibu sana Stamina kwa mara nyingine mjengoni. Wewe zaidi lazima uko na Roma, eh?
Kaka, kila muda tu yote.
Yuko wapi sasa? Ah.
Malizana na mimi atakuja naye mwana kwa muda wake kaka.
Lazima muwe naye.
Tunashare jukwaa.
Jukwani si mnapanda pamoja.
Basi hata vyumba tutavyo.
So leo Rostam watu wategemee kitu gani kutoka? Inawezekana kuna vitu vimefanana.
Hamna bwana brother.
Okay, leo watu wategemee nini kutoka kwenu kama Rostam kwenye jukwaa la Tigo Fiesta Arusha?
Bwana, sisi cha msingi tu kwanza tuwapongeze team ya production.
Yeah.
Team ya production leo, kwa mtu ambaye atachelewa show basi pia anaweza akakosa vitu vingi. Production leo kiukweli imekaa vizuri sana. Yaani mpangilio wa show leo ni noma. Mimi sitaki kuambia sana, lakini sisi tutafanya vile tunavyofanyaga na tumejiandaa na tuko vizuri. Mimi naona show ya leo ni show kubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kalala nyumbani asije kwenye show leo. Yeah.
Umemwona mtu mzima Roma kidogo ukatabasamu like ukapata confidence au vipi?
Alafu mimi namuona yani hapa tulipo hatuongei. Kwa hiyo usimtengenezee
Na matatizo Roma?
Tumenuniana toka jana.
Ni kweli umenuna mwanangu. Sasa kama mnanuniana nuniana kama mtu na mke wake sijui inakuwaje.
Tunafanya hivyo hata mkoa uliopita. Sasa ni mwezi nani? Mkoa uliopita pia ilikuwa hivyo hivyo, lakini hakiharibiki kitu.
Kwa hiyo mkipanda jukwani ndo mnapatana pale.
Na tukishuka buyu kama kawaida.
Na kitu cha kawaida.
Na mkishuka?
Buyu kama kawaida. Yaani ugomvi upogo tu.
Hatupigani, lakini ni
Ugomvi wenu hasa unachangiwa na nini? Achana na hizi issues za story story ambazo sio za kweli.
unajua mara nyingi watu wagombana kama sio mapenzi pesa. So kimoja wapo kati yao.
Kuna mtu ambaye anachukua gela nyingi.
Maneno hiyo Roma mtakuja kuongea interview nyingine.
Ni kweli, ila watu tu waamini kwamba Roma amefika pamoja na Stamina amefika, so Rostam leo pale Sheikh Amri Abeid.
Okay.
Historia inaonekana, CV yetu inajulikana, so tunaimba nao tu kuanzia Tanzania hadi Zimbabwe, wafike kwa wingi, line up nzuri, heavy. Wakisikia A list ujue ni A list kweli.
Ni A-list sure.
Yeah man.
Kweli mwanangu. Stamina ondoka basi hapo.
Nasema babu.
Rosaree, acha bonge moja la ngoma by the way.
Yes.
Tulitambulisha juzi na imekuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinapata mapokezi fulani hivi.
Yeah.
Afu jana niliona club kwenye one of the club ambazo zinapatikana Arusha pale The Fuzz.
Shukuru sana.
Jana iliguswa pale watu wakabaki like, wow, nikashangaa watu wanaimba mwanangu.
Yeah.
Lakini sasa wanageuza kutoka ile ulivyobadilisha maneno pale wao wananyosha.
Tayari. Ah.
Kwa hiyo acha hivyo mwanangu.
Eh, nashukuru.
Shara sana kwako. Juzi tulipiga story.
Yes.
Sijui kama Watanzania wanataka kusikia story zingine zaidi, lakini nadhani hizo tutazileta baadaye baada ya kurekodi. Kubwa zaidi tuzungumzie Tigo Fiesta leo.
Right.
A-Town, jukwani, malkia mwingine pia kutokea nyumbani.
Yeah. Tigo Fiesta kwanza kabisa kama Stamina alivyosema, mi pia napenda kutoa pongezi kubwa sana kwenye team ya production.
Ya production, okay.
The production is different, ni tofauti, sio ile unaenda tu kwenye stage, piga kelele, no. Yani creativity, yani watu wame take time, wamekaa, wamepanga kwa kuchukua muda na vitu vizuri, obviously watu hawawezi kukurupuka. Kwa hiyo sisi wenyewe hata rehearsal tizi ambazo tumefanya sio kama zile za kawaida, yani tumepigishwa tizi za kutosha. So we tumeplan vitu vizuri, na kama wengine walivyosema, msichelewe, mkichelewa itakula kwenu.
Au vipi?
Yeah.
Ile kale ka surprise ambako nilikwambia juzi kama ingefaa wa surprise watu kapo au
Surprise zipo za kutosha.
E bana, usishangae Timmy Tdat akadondoka A-Town kwa ajili ya Tigo Fiesta leo hii hapa usiku. Tuna mastori mengi sana tutapiga nyuma mic au vipi eh?